Unaumwa, una jambo linakutesa, huna furaha, huna amani. Ni wakati wako wa kutibiwa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu inenayo mema ipo, inasamehe. Unasikia moyoni mwako unahitaji kuokoka. Kama uko hapa unayesema nahitaji kuokoka, nisamehewe dhambi, nyosha mkono juu. Unasema nimekuja kwenye kanisa lakini nataka nisamehewe dhambi na tubu, dhambi zangu ni nyingi mno, Mungu ndiye anayejua. Nyosha mkono juu. Asante. Simama juu pale ulipo, simama juu. Unasema natengeneza na rabaze, simama juu, njoo sasa madhabahu, endelea. Njoo mbele.
Zangu ila
Damu yake Yesu, hakuna dawa ya Asante. Sikiliza, kama unamkosea Mungu, Yesu alisema maneno katika Yohana 5:14, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya. Ndugu zangu, mmekuja hapa, mmeamua kutengeneza na Mungu, na kama uko huko unajijua hauko vizuri na Mungu, naomba uje. Sasa hivi Yesu ni mkali mno. Yesu anafichua, Yesu anapiga. Narudia tena, kama unajijua maisha yako sio masafi mbele za Mungu, umejikwaa, umemkosea Mungu, hakuna anayejua mchungaji, ila Mungu anajua. Naomba uje mbele utengeneze. Hili ni tangazo la Roho Mtakatifu. Utubu, uache kabisa maovu. Ramasaka rekereba. Nasikia moyoni nirudie tena, kama unajijua umekosea, narudia kwa mara nyingine, huwezi kujua maisha yako, yamkini baada ya kutoka hapo na kufa. Ukifa katika dhambi, huendi mbinguni, huendi, naenda kuzimu afu motoni. Kama unajijua umekosea, njoo tuombe pamoja na wewe. Naomba wengine wote simama juu. Nyosha mkono madhabahuni. Na nyinyi mlioko hapa mmeamua kutengeneza na Mungu, usirudie kutenda dhambi, usirudie kufanya dhambi. Mungu ni mtakatifu mno. Mungu hachangamani na uchafu. Mungu hataki dhambi. Mungu rama, nyosha mikono juu nyinyi mliokuja kutengeneza na Mungu. Sema maneno haya. Ili sio kanisa Jumapili unasema naenda kwa baba kutubu. No, ni kanisa takatifu la Mungu, linataka watakatifu. Mungu achangamani na dhambi. Sio unatenda dhambi unakuja unatenda, hatufanyi vitu vya namna hiyo. Nataka ukiacha dhambi ukitubu, moja acha. Rama sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimeamua kutubu, nimeamua kugairi. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Ninajitenga na dhambi na roho za dunia, roho za mizimu, roho za ukoo, maagano yote. Ninajitenga na maagano ya kishetani, ya kipepo, Jina la Yesu, amen. Nitaomba wazee na watumishi wa Mungu, wachungaji, nyosha mikono nyinyi, kiendelea praise taratibu. Na nyinyi mlioko huko nyosha mikono huko mbele, tunaenda kuwaombea wafunguliwe. Baba, katika jina la Yesu tunaamuru sasa kila vipando, kila pando lolote la shetani, achomoka, achilia, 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 achilia vifungo, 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 vifungo vya dhambi. Haya, achilia, achilia kiu ya dhambi, kiu ya dhambi ninaivunja, ninaivunja. Achilia watu hao, achilia watu hao, kila pando la kuzimu, pepo haya, chomoka, chomoka pepo, haya, ondoka, ondoka pepo, chomoka, chomoka, saidia, saidia, chomoka, chomoka, kila roho ya kuzimu, chomoka, chomoka pepo, chomoka, chomoka, kifungo, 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 kifungo. Kama kuna mambo ya kimila ya aina yoyote umejisahau, kuna vitu vyovyote umevifunga, umeviacha, umeokoka, lakini kuna vitu vya kimila, naomba ujisalimishe mapema, kwa sababu kuna fagio la Yesu. Unajua, mtu unapookoka, wengine hawaachi mila, hawaachi desturi zao, hawaachi kuoga dawa, hawaachi kwenda kwa waganga, hawaachi. Kuna watu wa namna hii kanisani. Sasa ninarudia tena hili kwa sababu linalofuata unajua linalofuata utapata aibu. Watasema yule si nilikuwa namuona mlokole pale. Na mara nyingi huwa ninazungumza haya. Unajua mambo ya nguvu za giza yanakuwaga hayana ushahidi. Anasema ananiona nani? Sawa, ananiona nani, lakini Mungu anakuona. Sasa sisi huwa tunapelekaga msako wa Roho Mtakatifu, tunamwambia Mungu shughulika naye. Hili ni kanisa takatifu la Yesu, sio kanisa la mwanadamu wala la mtu. Kwa hiyo ninaomba kama umejisahau tunguli, tunguli. Unaweza kusema kwenye kanisa yako wewe na mtu na tunguli. Mimi nimekaa na watu miaka 31 hii. Mtu anakuja kanisani ameokoka, lakini ni gwiji, mchawi mkubwa. Na ameabudu kwenye makanisa yetu pia Assemblies of God. Kwani kuingia kanisa la Assemblies of God ndio kuokoka? Mtu anaabudu lakini bado ni mshirikina. Kwa hiyo ninapozungumza hivi mimi ninaona rohoni, acha tabia hiyo, jisalimishe tunguli zako, usione aibu. Mimi sija kutangaza. Wengi wanakuja ofisini kule wanakabidhi vitu vyao kwa siri tu. Sasa kwa nini uumbuliwe? Ndio maana nimekwambia kipindi hiki Yesu ni mkali. Ni Bwana muuliza Mungu niseme nini? Niendelee na somo langu nililokuwa nimelikatisha, shikilia imani. Tunaendeleza hili somo ni refu, lakini nitafika mpaka pale kipindi ambacho Mungu anataka. Waibrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Huyo ni Mungu anazungumza, mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani. Nilishazungumza huko nyuma kwenye masomo yangu ya imani kwamba tunaposema kuishi kwa imani ni kumtegemea Mungu 100%. Sio kwamba usifanye biashara, usifanye kazi. Hapana. Unatakiwa unafanya kazi yako, kuna mambo mengine magumu yanashindikana. Kwa hiyo sasa hapo unatakiwa imani. Kwa nini tunazungumza hivi? Kwa sababu katika siku za mwisho watu wamejazwa hofu sana. Yaani hofu miongoni hata mwa watoto wa Mungu. Yaani watu wamejaa hofu ya maisha. Watakula nini, watavaa nini, na mfumo wa dunia ulivyo sasa hivi uchumi umebana, na ni kweli umebana, lakini pamoja na uchumi kubana ndio tunataka tukupe mbinu namna gani ya kuishi. Kwa hiyo watu wanajazwa hofu baada ya kumtegemea Mungu. Tulisoma ile Hesabu 13 23 35, tuliona pale wana wa Israeli wapelelezi 10. Sasa nilikakuambia kwamba achana na wapelelezi 10 waliokufa kiroho. Unajua kuna watu wamekufa kiroho, wako makanisani, yaani hawana imani tena na Mungu. Na ili kujua kwamba mtu amekufa kiroho, hawezi kusoma neno, hawezi kuomba, hawezi kufunga, na yeye anatumainia akili. Jamani, akili sasa hivi zimeshindikana, wenye akili wamekwama. Kwanza kuna magonjwa sugu, kuna kansa, HIV, sijui Ebola, sijui nini, pressure, magonjwa kisukari. Haya hayana tiba, nanielewa eh? Haya hayana tiba. Sasa kama hayana tiba, kama ni dawa tu watu wanakunywa za kupoza tu, kama pressure ni ya kupoza tu, lakini na kutuliza tu. Na ndio maana mgonjwa wa pressure anatakiwa ameze kila siku day, kila siku lazima ameze dozi. Asipokunywa pressure ni tatizo. Jamani, mnanielewa? Au watu wa kansa lazima sasa wameze dawa au kuchomwa mionzi. Nilikuwa nahubiri pale Newala, wakati nimeenda kuhubiri mkutano pale Newala, kuna bibi mmoja alikuwa hawezi kutembea, fanyiwa operation ya kansa ya mguu, sijui ni eti mama ni mguu, ilikuwa ni nini? Kidonda kilikuwa kikauki, ni mguu. Mguu ilikuwa kwa rafiki kwenye pale. Yule mama amerudi, akawa anaenda Muhimbili kliniki, anahudhuria Ocean Road, anarudi, kidonda hakikauki. Alisema miaka mingapi? 7, sijui kama 7 au 8. Hakikauki kidonda. Sasa wakati ninahubiri mkutano Newala, akawa amekuja kwenye uwanja wa mkutano. Sasa wakati tunahubiri, tunaombea wagonjwa, kuna kitu kikatendeka, kidonda kisichokauka miaka 7 cha kansa. Kilichotoka tulipofanya maombi siku ya kwanza, yule mama akawa amedondoshwa tu na nguvu za Mungu. Jamani, sio kila kudondoka ni mapepo, naomba mnielewe. Watu wanafikiria kila anayedondoka ni mapepo. Nguvu za Mungu zinaweza kaingia, zikijaa kwa nguvu zinaweza kukupeleka chini. Sio kila kudondoka ni mapepo. Sasa nguvu za Mungu yule mama zikampeleka chini. Kumbe wakati amelala pale, watu wanakemea kemea, yule mama kazima kimya. Kumbe kulikuwa na operation ya Roho Mtakatifu anaifanya. Baada ya pale muujiza ukatendeka. Alipoangalia kidonda anakuta kimekauka na kilikuwa kina unyevunyevu mkubwa. Muujiza sisi hatujui. Siku ya pili ndio alipokuja yule mama, anaambia, wakati anasema jamani, aliyetendewa muujiza kwenye yule mama akajitokeza anasema, baba, kidonda kilikuwa miaka 7 hakikauki, lakini mpaka ninapokuambia jana ile umeomba maombi, wala hatujagusa, yale hatujaweka mikono. Imani. Na nielewe, wala hatujaweka mikono, lakini kwa sababu tumetamka neno, lile neno likaenda kufanya kazi, likamgusa yule mama, na aliweka imani kwa Mungu kwamba naenda kwenye mkutano nitapokea muujiza wa uponyaji.
Anasema tangu jana ulipoomba mimi nimepona. Mchungaji, nataka nielezee. Sasa mama anashuhudia, na alikuwa hawezi kutembea, kutembea hawezi, anatembea mkongojo. Jana wakati tumemwombea amenyanyuka pale, nikamwambia hebu lete toa mkongojo. Siku anakuja anatembea mwenyewe. Sasa mtu kama huyo utamtoa kwa Yesu huyo? Miaka 7 kidonda kijakauka cha kansa na anaendelea vizuri. Jamani, mnanielewa? Kuna mambo, kuna magonjwa mengine hayawezekani. Kumbuka kitabu changu cha uponyaji wa kimungu, tunaamini madaktari, ndio maana tunaenda hospitalini. Lakini sasa inaposhindikana hospitalini, kama kuna ugonjwa, ndio tunakuja madhabahuni. Sasa hivi kuna magonjwa yanayokuwa tishio ambayo akili madaktari wameshindwa. Ndio maana tunakwambia tuishi kwa imani, kwa sababu yamkini uko kanisani utaugua, utatumia dawa zote, matokeo yake utakata tamaa, utajiombea kufa wakati wewe sio wa kufa. Imani. Jamani, mnaendelea wapendwa? Imani. Achana na wapelelezi 10. Sasa wapelelezi 10 ni akina nani? Ni jirani yako, rafiki yako, unayefanya naye kazi, unayefanya naye biashara, anaweza akakuvunja moyo. Sasa je, tukiri nini sasa? Ndio tunakuja, kinywa chako kinaweza kukuua, kinywa chako kinaweza kukubariki. Unajua ulimi ni kiungo kidogo, lakini ukisoma katika ile Yakobo 3, unaweza ukajilaani wewe mwenyewe, unaweza ukajitamkia baraka au laana. Sasa wengi wamejitamkia laana, wamejitamkia kushindwa, wamejitamkia kutokufanikiwa, na hata vinywa vyetu vinaumba. Jitamkia mimi nitakuwa hivi, nitakuwa masikini, nitakuwa mimi ni mtu wa shida, mimi ni mtu wa matatizo. Ile roho, ile neno linakuwashambulia, linakuvamia, kwa sababu ni roho. Unapotamka lile neno linafanya kazi. Kwa hiyo tambua maneno mabaya juu yako. Anasema kwa kinywa kile kile na laani, kwa kinywa hicho mnabariki. Ndugu zangu, haifai kuwa hivyo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Sasa sisi hatukupokea roho ya dunia, roho ya utumwa iletayo hofu. Warumi 8:15. Yaani hofu inatoka wapi? Hatukupokea roho ya utumwa. Roho ya utumwa ni ya shetani. Warumi 8:15. Robo shaka na bara. Unajua hofu ni roho ya utumwa ya shetani. Unaogopa maisha itakuwaje? Jamani, itakuwaje? Sasa kuishinda hofu ni maombi. Ndugu zangu, acheni ujanja, ujanja, ujanja huko kwenye maombi. Mimi nawaambieni kama mtaki kuomba mtakutana na mambo, mtakwama. Sikilizeni, sasa hivi ujanja ni maombi, asikudanganye mtu. Akili, ufahamu una ukomo wa kutatua matatizo. Kutatua matatizo ni kwenye maombi. Mtu mwenye imani anadumu kwenye maombi hata kama mambo yakiwa magumu. Lakini sasa hivi leo watu wamekata tamaa, wameomba wamekata tamaa, wamefunga wamekata tamaa. Rudi kwenye viwango. Kwa hiyo roho ya utumwa inaleta hofu. Alafu huyu Paulo anaandika katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12, hatukupokea roho ya dunia iletayo hofu. Hii roho ya dunia ndio roho ya mazingira. Roho ya dunia, Paulo anasema tukipokea roho ya dunia iletayo hofu, ina maana inakuonyesha mazingira. Kwa mfano ilivyo hivi sasa hivi, corona jamani iko wapi? Si imekimbia yenyewe? Corona haijakimbia. Si tumeikataa? Maana tungekuwa jamani corona, corona jamani corona, corona, corona. Corona imeshakimbia, kwanza tumeipuuza. Kwa hiyo hata magonjwa yote ulionayo yapuuze. Wakorintho kwanza sura ya 2 mstari wa 12, sura ya 2. Sasa nielezee kwa ufupi kwa dakika chache. Mtu aliye na imani yukoje? Anaona vitu katika ulimwengu wa roho usioonekana. Imani na macho, imani na mikono. Jamani, imani ina macho. Kuna macho haya ya kawaida, lakini kuna macho ya ndani ya kiroho. Sasa imani ilivyo, inaona kule nyuma ya ukuta, inaona mbali.
Nitakuwa ninawaambia wenzangu, George anayekujua nani? Imani na macho, imani na mikono inapokea huko kwa mapema, inapokea kwenye ulimwengu wa roho, hata kama sio kimwili. Ndio alivyoona Ibrahim, alipokuwa Ibrahim. Mwanzo 22 mstari wa 7 na 8 inasema, Isaka akasema na Ibrahim baba yake akanena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo wa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo wa hiyo sadaka. Mwanangu. Ibrahimu wakati ametumwa na Mungu, tunajua hayo maandiko, anaondoka akamtoa sadaka mwanaye Isaka, akamchukua kwa imani, akijua kabisa kwamba anaona mbali mtoto, kama ni kufufuliwa, anaona mbali kwamba huyu aliyemleta atamrudisha, anaona mbali kila kitu, anaona mbali mwana kondoo, anaona kila kitu, uweza wa Mungu. Yaani imani inaona uweza wa Mungu. Imani inapasua mahali ambapo hapapasuliki. Hata ninaposema hapa kwamba jamani, matajiri watatokea hapa, wengine wanasema utajiri watatokea wapi? Ninaposema watu wakubwa watatokea hapa, watu watatokea wakubwa. Imani inaona mbali. Sasa Ibrahimu alipomchukua mtoto anaondoka kwa imani, akijua kwamba Mungu atafanya kitu, na ndio imani ilivyo, inaona na inapokea kitu kwenye ulimwengu wa roho, na hiki kitu adimu sana. Hebu fikirie, mimi wakati nasikia sauti George, nikasema naam, nataka unitumikie. Nikasema sawa, unataka uache kazi hii. Unaongea na mtu usiyemuona, yaani Mungu yupo, unaongea, tunaongea naye haonekani. Jamani, mnanielewa? Ndio imani, Mungu yupo jamani, sio yuko mbali, yuko ndani yetu. Mnanielewa? Sasa nilipokuwa nasikia, akili inaanza kupiga vita ile sauti. Wewe George, sasa unaacha kazi, utakula nini? Utafanya nini? Unaona? Mnanielewa pendo? Imani inaona mbali. Mimi nikawa naambia nasikia moyoni niache kazi. Sasa napigana, sauti nyingine inakuja, ukiacha kazi utakula nini? Mazingira yananiogopesha, kama kule wanaweza kule tumeona wana wakubwa warefu, tena wao tulijiona sisi mapadri na wao ndipo walipotuona. Sasa shetani anakata ufahamu kukuonyesha mazingira. Sasa unaongea na mtu asiyeonekana. Na kilichotokea nini? Nikaandika barua sasa nilikuacha kazi. Nilipopeleka ofisini wakaniita, wakaniambia, hey, unaacha kazi kwa ajili ya kwenda kuhubiri Injili. Wakaniuliza swali, kwani umepata wazungu? Yaani mawazo ya watu wanajua ukiacha kazi na umepata wafadhili. Nikaambia sina mfadhili. Sasa ukitoka hapo naenda wapi? Nikaambia narudi kijijini. Anasema fikiri kwanza. Fikiri kwanza. Lakini na mimi baadaye watu wakanifuata wengine wapendwa pia. Wananiambia sasa umesikia hiyo sauti? Mpendwa, inabidi ufanye kwa utaratibu, kwa uangalifu, maana wengine waliingia namna hiyo wakashindwa. Nikamwambia lakini nimesikia hiyo sauti. Sasa unajua, ndio maana imani inabidi uishikilie. Wapendwa wanaweza kukuvunja moyo, wakakueleza vitu vikubwa, lakini ile sauti iliendelea. Baadaye nikaamua, yani imani unahatarisha maisha, unakubali kuteswa, unakubali kufa. Mimi nikaamua, nimekaa mwaka mzima, nimewahi kueleza kwa nafupisha. Nilipoacha kazi sasa, ilibidi sasa niondoke niende Dar es Salaam kwa mchungaji wangu. Imani lazima ikubali gharama. Imani lazima ikubali aibu. Sio imani tu hivi hivi. Imani lazima ikubali mapito, moto. Hauwezi ukapita lele mama. Ibrahim alipokuwa anamchukua mtoto huko anaumia moyoni ya mkini. Akasema basi Mungu anipeleke tu. Nilikwenda kwa mchungaji wangu, mimi nakuwa house boy, yani mfanyakazi wa ndani. Nafua nguo, napiga deki kwa mchungaji. Nimeacha kazi. Imani. Chezo jamani. Imani na gharama. Sio lele mama imani hii.
Imani na ngoja. Nimefanya mwaka mzima pale, nikataka kukimbia. Nimechoka kwa mfanyakazi wa ndani, piga deki, kupika, watoto wake wapo wengi, lakini ndio mfanyakazi. Na hapo nilikuwa naondolewa ukoko, jeuri. Unajua Mungu huwa anaruhusu mambo mengine kuondoa tabia asi. Unaona? Kwa hiyo hata yeye unayopitia ni saizi yako. Mwambie jirani yako saizi yako hiyo mpendwa. Wakati mwingine Mungu anaruhusu ili kuondoa tabia za asili. Anatutengeneza kujiamini, kujitegemea, kujiona sisi tunaweza. Mungu anaondoa. Kwa hiyo alinishusha kwenye imani, nikakaa pale, sikuwa nawaza kutoroka. Mchungaji akawa na neno ambalo ananiambia, George, unapanga mpango wa kukimbia, ukikimbia hapo umeshindwa mtumishi. Nikatulia. Imani lazima ipimwe. Imani hii kama umeingia lazima upite kwenye tanuru, labda isiwe imani ya Yesu kweli. Imani hii sio ya kupokea, lazima upite kwenye tanuru. Tanuru lako lipo, kila mmoja hapa na tanuru lake. Mlinzi lako, tanuru lako lipi? Jamani, leo lazima tuambizane kweli. Matanuru, lakini ukitoka huko nakwambia ni shaba, ni dhahabu safi. Alafu wewe ukapita afu Mungu akuache uaibike hivi. Kwa hiyo imani inaona vitu kwa mbali. Mtu mwenye imani mara zote anatamka ushindi. Kwamba hata kama hata niko mbele, yeye anaona ushindi tu. Napenda maneno ya mke wangu, ushindi tu. Mpaka amempa mke wangu maneno kwamba ushindi. Lakini maneno yana nguvu sana. Yaani wakati uko kwenye hali ngumu bado anatamka ushindi. Imani ilivyo. Elisha alitamka neno kwa imani. Tunakumbuka Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Alitamka kwa imani kwamba kesho unga mzuri. Nisikie neno la Bwana, unga mzuri kesho, panapo kipimo, unga mzuri. Lakini hakukaa. Imani kama umetamka isikae tu. Yaani wewe ukitamka kitu hata kama Mungu amekwambia usibweteke, tunangojea. Mungu amesema no, hatufanyi hivyo. Ukisoma huko mbele utaona Elia pia alipotamka wakati mvua inakuja, Elia pia alitamka kwamba anamwambia mvua inanyesha, lakini Elia alikaa jamani. Elia aliingia kwenye maombi. Bwana Yesu mwenyewe Mathayo 21:18-22 alitamka kuhusu mtini. Unajua ndio maana nimekwambia hapo, alitamka usipatikane tena matunda. Tunapotamka kitu kinakuwa. Ndio maana mimi nasema hivi, wakati mwingine sisi tutamke tu juu ya Mtwara. Tunatamka tu. Hata hapa tunapoomba maombi tunasema Mtwara iwe hivi, Mtwara iwe na gesi, miradi mbalimbali. Hivi vitu vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho na vinakuwa. Mtwara hatutaki wachawi na waganga na maabudu shetani. Tukitamka vinakuwa. Jamani, mnanielewa? Imani lazima iwe ya matendo, haikai kimya, inawajibika. Wafalme wa Pili kwanza 18:41 hadi 42 pale. Elia alitamka mvua, lakini alinyamaza. Sasa la watu wengi leo wanatamka kwa imani nitabarikiwa, afu amekaa. Kwa imani nitapokea. Unachukua hatua gani? Na huko jiulize sana. Imani lazima iende na matendo. Imani inaenda, unaingia kwenye maombi, alafu unapewa maono kwamba nataka ufanye biashara hii, ufanye hiki, ufanye hiki. Kitu hakiwezi kuteremka tu hewani hivi hivi, lazima uchukue wajibu. Kuna mambo mengine hayamiliki, hatutayamiliki kwa akili, yaani hatutaweza kwa akili, hatutamiliki kwa akili. Tunahitaji imani inaambatana na matendo. Ramasekerebo. Imani inaambatana na nini jamani? Matendo, sio kukaa. Umechukua hatua kwamba nataka kufanya mradi huu, unauombea, chukua hatua ya kufanya.
Eliya alipotabiri mvua, anamwambia hapo mvua inakuja, alinyamaza kimya, alienda kupiga magoti mara saba. Sasa watu wa mimi nina imani, mimi nina imani. Unachukua hatua gani? Unafanya nini? Unawajibika nini? Na shetani amekamata hapo ili awakimbize watu kupata watoto. Mwanamke yule Mshunemi, Wafalme wa Pili sura ya 4. Imani alitamka. Tunapotamka sisi vinakuwa, yaani mimi wala sina mashaka. Sasa kama unaombea watu, mtu alikuwa hana mtoto anapata mtoto, ameenda India ameshindwa. Hata tunaombea watu hapa wameenda India wameshindwa, wamepandikiza watoto wameshindikana, mirija imekatwa, vizazi vimekatwa, lakini Mungu anaweka kizazi. Hivi Mungu huyu useme nini? Siwezi kumwacha huyu Mungu. Tunaombea watu macho yanafunguliwa. Yaani usipoamini, mimi nalikwambia mimi nimeona miujiza mikubwa. Sasa fikiria, mimi nasema na mtu asionekana naacha kazi, ananiambia nitakulisha, nitakuvesha. Alafu aliniuliza siku moja, ananiambia, hivi George, wewe unafikiri kwa akili yako umepata kazi hii? Unajua wakati mwingine tunafikiria kwa akili yetu kwamba umepata kazi hii. Anambia mimi ninakujua kuliko unavyojijua. Nina ratiba ya maisha yako yote. Hata hapo ulipokuwa umekuja mpaka kuingia kwenye jeshi ya magereza, mimi nilipanga ratiba. Kwa hiyo ratiba ya kukaa hapa imefika mwisho. Sasa na wakati huo mtihani ulitokea kwamba ilitakiwa niende kusomea Korea muziki miezi 6, na wakati huo nafasi za kwenda nje ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni hot cake. Yaani ina maana kwamba yani unaacha cheo alafu pia uwe kusoma pia. Yaani nilipata ofa. Sasa unaitwa wito. Ndio maana alinikalisha mwaka mzima na nilipa mshahara nijitazamie. Mwaka mzima sifanyi chochote. Natembea under escort, yani chini ya ulinzi. Wananiuliza, George umefanya nini George? Sisi tunakuandaa wewe kiongozi. Nikamwambia jamani, wito huu niliopata ni mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Naambia George, tunakuandaa, tutakulipa mshahara. Wakaniongezea mshahara na marupurupu mengine, wakanisubiri mwaka mzima. Wapi? Imani. Unaongea na mtu asiyeonekana, alafu anakuahidia ahadi. Kwa hiyo ninapozungumza imani nazungumza matendo, lakini sio lele mama. Nilipoacha nikawa houseboy, nafanya kazi za ndani. Kilichotokea baadaye kuishia houseboy, nikaja Mtwara huku. Nishaelezea sana. Kama mtu ametenda dhambi lazima ashughulikiwe. Anaambia hutaishi kwa sadaka, utaishi kwa neno langu. Kwa hiyo ninapokuambia imani, mimi nimepitia miaka 7. Unapanga nyumba, unaishi, huna kazi nyingine, unapita mitaani kuhubiri. Sasa ndio nilikuwa nalipaje, hata mimi mpaka leo nashangaa. Ndio maana nasema hivi, hata nyinyi wote mkaondoka hapa, mimi nitaishi tu. Kwa sasa tunamjua Mungu, lakini lazima tuihubiri kweli. Sasa kama ningeishi kwa kukodolea sadaka, ningekuwa nimekimbia Mtwara hii. Ndio maana nakujengea imani, usikodolee kazi, usikodolee hicho kitu, wewe ona mbali. Mi baraka ninazopata, yani wala zingine haziambatana kanisani. Yaani watu wengine hawamjui Mungu kabisa. Umenihudumia miaka karibu hii 7 hiyo nilikuwa na sasa nafanya biashara nikupe mimi. Unaweza kuniuliza sasa miaka 7 ulikuwa unalipa pango, unatembea kuhubiri, unafanya nini? Maombi. Na hii ndio kazi ambayo wengi sasa hivi wameshindwa. Yaani unapokwenda uchumi hutauweza bila maombi. Yaani usipoomba utakuwa maskini. Usipoomba matatizo yatakujaa. Wewe jifanye mjanja tu, hutaki. Si hamtaki? Nyinyi si hamtaki kuomba? Endeleeni. Maana watu hawataki kuomba. Jamani, njoni kwenye maombi ukesha hapo usiku hamtaki. Tunapoelekea ni waombaji tu watakaye survive. Kwa sababu hali inakuwa ngumu zaidi. Sasa Mungu Na kupindisha miaka 7 ili ulifundishe kanisa, kwa sababu itafika kipindi kigumu, kazi haitasaidia, biashara haitasaidia, ila watu itabidi waishi maisha ya imani. Kuomba sana, kufunga sana, ndio vitu vinakuja. Wewe umewahi kuomba hela alafu inakufuata? Yaani hela hiyo unaita ile inakuja. Hela ni roho, hela. Sijui mnanielewa jamani? Hela ni roho. Unaitamka hela yenyewe ndio inakuja. Jamani, isiendelee sana. Ngoja nimalizie. Wewe mtu anaweza akakuahidi pesa, nitakulipia ada, nitakufanyia hivi, unashangaa ghafla tu pa ameyuka. Au nitakupa mtaji. Wewe unafikiri ni nini? Mapepo yameenda kumshambulia yule mtu, yakapiga biashara, yakapiga kazi zake, kwa hiyo akashindwa hata kutoa hiyo hela. Labda nikupe ushuhuda mmoja. Maliza kwa neno hili leo. Ukitaka na kuiweza kuishinda dunia hii na vitisho vyake, shikilia imani. Waraka wa kwanza Yohana 5:4. Nimalizie hapo leo. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kuushinda ulimwengu inategemea na imani yako. Kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Wewe umezaliwa na Mungu, lazima tuushinde ulimwengu. Sikilizeni. Wakati wa siku za mwisho Mungu anaenda kuwabariki watoto wa Mungu sana. Sikilizeni. Mnanielewa jamani? Mnanielewa? Siku hizi za mwisho hizi, yaani Mungu anaenda kutuinua viwango vikubwa vya ajabu. Sasa anataka watu walio tayari kuomba. Alafu sasa ondoa matamko mabaya uliyojitamkia, mimi masikini, mimi fukara, mimi siwezi kuwa mfanyabiashara mkubwa, mimi siwezi kufanya hiki. Hebu anza kutamka matendo makuu ya Mungu. Anza kujitamkia na anza kuchukua hatua kufanya vile usivyoweza kuvifanya. Unavyoona hivi, mimi nilianza na mtu mmoja. Nilianza na mtu, na sio hivi, ningekuwa nakusanya watu hapa. Hapa nimepanda makanisa mengi Mtwara kuliko mchungaji mwingine yote. Nimezaa wachungaji wengi. Ninavyokueleza, makanisa ya Mtwara unayaona. Jamani, mnanielewa? Niliwahi kupokea wakati ule, wakati nakabidhiwa jimbo hili makanisa 39 mpaka ninaacha kwa miaka miwili nimepata makanisa, tulikuwa na makanisa karibu 95 kwa miaka miwili tu. 95 toa 39, makanisa mangapi? Mangapi? 52. Unaona? Na hapo pia nikuta wachungaji wachache walienda Bible College, lakini tulipeleka wachungaji Bible College wenye kupata diploma kwa muda mfupi, miaka miwili. Mimi nina imani na tulipanda makanisa, tumefanya kujenga makanisa na kununua viwanja kwa kanisa hili. Makanisa hayo yote mengi, asilimia 90 na kitu yamepandwa, yamenunua viwanja kupitia pesa zao. Tumejenga kupitia pesa yao makanisa mengi. Hata nilipokabidhiwa mara ya pili makanisa 28, lakini mpaka ninaacha karibu 102. Miaka hii. Sasa ndio imani. Imani inakuwa, imani inazaa. Kwa hiyo wewe kufikiri kwako, unapomalizia, anza kufikiri mambo makubwa. Kama una duka, una kitu chochote, anza kufikiri kwa mapana, usiwaze kwenye box. Mnanielewa? Mimi hapa ninawaza vitu vingi, hadi hapa kichwani kuna mambo mengi yatafanyika tu. Sasa wewe kwa maendeleo yako waza mambo makubwa, usiangalie hicho kitu ulicho nacho. Jamani, Mungu ametupa ubongo, ametupa akili. Waza mambo makubwa. Hata kama unaona unashindwa, jaribu tena. Ukiona umeshindwa, jaribu tena. Ukiona umeshindwa, jaribu tena. Ukiona umeshindwa, jaribu tena. Usiache, kwa sababu ni wazo la Mungu. Mchana wa leo naomba geuza mtazamo wako wa kushindwa, Sasa wa maombi, kama ni kufunga sana, kama ni kuomba sana. Alikuwa ananishuhudia juzi binti yangu Mary, hayupo leo? Yupo. Nilikuwa nimemjengea, alikuwa hajui kufunga kavu, alikuwa hajui kuomba. Hebu uje ushuhudie kidogo tu, maana amebadilika sasa. Njoo kidogo, nakuita tu hiyo ofa yako. Mary, si wewe, sio wewe, sio wewe, yule kule Mary. Mary yule kule ashuhudie, maana nilikuwa namjengea imani. Maana alikuwa huyu anauza baa, tukamwambia achana na baa. Sasa sisi tulichokifanya kupanda imani, napomalizia ushuhuda, ashuhudie mwenyewe tu kidogo. Maiki ipo hapa. Maana mpaka mimi sikumwambia afunge, lakini changamoto alizozipitia ndio zilizomsababisha sasa afunge. Atumalize kwa ushuhuda huo kidogo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ninamshukuru Mungu.
Sogeza maiki yako. Kifua. Wewe sema tu, shuhudia yale uliyokuwa unaitwa shuhudia pale kwenye shamba uliokuwa unashuhudia.
Ni kweli mimi nilikuwa siwezi kufunga hata masaa 3, nilikuwa siwezi, lakini kuna vitu vilikuwa vinatokea, changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo nikaanza masaa 12. Baadaye hivi karibuni nikasukumwa tu, nilikuwa nikikaa nasikia Roho Mtakatifu ananihimiza, anasema nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Nikasema mbona kama ni kuomba naomba, sasa niombaje? Basi nikasikia kwamba nifunge kavu. Nikasema sijawahi kufunga kavu, si nitakufa. Kwa hiyo nikawa nina hofu, nikasema ninafungaje? Lakini nikafanya. Kwa hiyo kweli nilifunga siku 3 kavu, na nilisikia kabisa kuna vitu Mungu alisema na mimi, na baada ya hapo nikawa nafunga uji, ninafunga masaa 24, sasa hivi nafunga, yani ni kitu cha kawaida, na nimemuona Mungu kwa viwango vikubwa sana.
Amen, asante. Huyu hakuambiwa na mtu, sisi tumefundisha. Lengo langu la kushuhudia ni kwamba Mungu huwa anasema na mtu binafsi na kumpa kazi. Alikuwa na changamoto nyingi za mambo mengi ya kitu, nikamwambia mwanangu, hapa ni maombi ya kufunga. Sasa mimi sijamwambia, lakini Roho Mtakatifu akamwambia hapa nataka kavu. Haya, nataka siku hizi 21 upige uji tu. Sasa huyu ni mtu ambaye labda ana siku chache, lakini kuna wakongwe wanapiga wali tuna ugali kila siku, wali na ugali tuna chips. Unafikiri utalii utakuja hivi? Sasa maombi yanakupa kibali, maombi yanafungua milango. Jamani, mnanielewa? Na kazania imani inayoambatana na maombi. Njoo hapa siku nyingine huo unaweka ratiba kwa wiki, ninakesha mara mbili. Kuna watu wamejifariji maneno mengi, achana na maneno sasa hivi tunataka vitendo. Wewe jipangie ratiba, nitakuja morning, siku nyingine morning glory, au siku nyingine masaa 3, 4, 5. Jamani, tutafanikiwa kwa maombi. Pesa zipo, utajiri upo, lakini tubadilishe mfumo wa kuwaza kwetu na maisha yetu na kutenda kwetu. Lazima turudi kwenye magoti, kwenye maombi ndio napata maono. Kwenye maombi nilikuwa namwambia siku moja, nikamwambia bwana, siku moja nitengenezea plani nzuri sana. Nikamwambia sasa wakati ametengeneza nasikia sauti ndani. Naambia atengeneze huo mradi wa pilipili. Sasa unajua ukijiangalia na degree yake ni na nini. Nikamwambia mwanangu tengeneza mradi. Baba, sasa mradi, nikamwambia bwana kuna kitu hapa kidogo hicho. Sasa juzi hapa naona lile wazo likapata kubwa, ametengeneza kidogo lakini amepata wateja mpaka Dar es Salaam. Sasa na kusema unapoona maombi kinachipuka kitu ndani yako. Unaweza kupuuza kitu kidogo lakini kumbe ni kitu cha uchumi. Naomba mchana wa leo badilisha mtazamo wako, anza mpya, simama juu. Inawezekana ulikata tamaa na kuchoka na kuona kwamba haiwezekani, iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo lolote, lakini nimekuambia achana na wapelelezi wale. Hata kama ulifanyiwa vibaya na wazazi wako na ndugu zako, samehe.
Kama nilivyokushuhudia mimi, hata kabla sijaokoka watu nilisamehe. Nilifanya mema. Pende wazazi wako, jali wazazi wako, wapende tu, fanya vile ambavyo wanasukuma kuwasaidia, fanya tu. Wewe ambaye umeguswa na neno hili, natamani tuombe pamoja na wewe ukiwa umesimama pale. Inawezekana neno hili limekugusa, unaona mambo hayaendi, unatamani tuombe pamoja na wewe. Unaweza ukapita mbele kwa dakika mbili tatu.
Kinywa chako kitamke ushindi, kinywa chako kitamke mazuri, kinywa chako kitamke ya kumpendeza Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaweka kinywa cha mtu huyu mikononi mwako. Ninafunga kwa jina la Yesu roho ya kutamka kushindwa, roho ya kutamka kushindwa, roho ya kutamka mabaya, kujitamkia mabaya. Ninafunga funga kwa jina la Yesu. Achilia kinywa cha mtu huyu kitamke ushindi, kitamke baraka, kitamke kufanikiwa, kitamke kuinuliwa katika jina la Yesu. Naweka lijamu ya damu ya Yesu kwenye vinywa vyao. Neema ya Mungu iwe juu yao kuanzia sasa. Akili ushindi kuanzia sasa. Naweka roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya maombi, roho ya kukesha, roho ya kufunga, roho ya kuinuliwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Na achilia wiki ikawe ni ya baraka kwao, wiki wakafanikiwa kwenye biashara zao, na amuru biashara zao zikainuliwa na kufanikiwa. Chuma ulete, wachawi na waganga hamna nafasi ya biashara hizo. Na achilia ulinzi wa damu ya Yesu na jeshi la malaika juu ya biashara hizo na kazi zao. Neema ya Mungu ikawe juu yao, ulinzi wako ukawe juu yao, juu ya wanachuo ambao wanaenda kufanya masomo yao, wengine mitihani, na achilia ulinzi na neema juu yao, baraka na miujiza mikubwa juu yao. Bwana Yesu, kabariki kazi ya mikono yao, wale waliolima mashamba ukawape mvua kwa wakati, na achilia kuinuliwa na kufanikiwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Achilia baraka na miujiza mikubwa. Amen.